Karibu katika Story Inc, sehemu pekee unayopata stori za kukufunza, kukuburudisha, kukuelimisha na kukuacha mdomo wazi. Na leo nakuletea stori ya kijana mmoja hivi, kijana aliyemkufuru Mungu kwa maneno yake machafu bila ya kujua Mungu alimwandalia kitu kikubwa sana na bora zaidi. Stori ya kijana mmoja hivi aliyesafiri kwa meli na rafiki zake aliowapenda sana. Wakiwa katikati ya safari yao, meli ilianza kuzama. Watu wengi pamoja na rafiki zake walikufa maji wakati wakijaribu kujiokoa kwa kuogelea. Lakini kwa bahati nzuri, yule kijana alifanikiwa kushika ubao ulioelea majini na akaanza kuelea nao. Maji yalimpeleka mbali sana hadi kisiwa cha mbali sana, kisiwa ambacho hakukuwa na watu wala wanyama isipokuwa ni wadudu tu pekee kwenye kisiwa hicho. Alifika ufukweni amechoka sana na asiamini tukio lililotokea. Akaishi huko kwa kula matunda na aliweza kujenga kakibanda kwa shida sana, maana hakukuwa na shoka wala panga wala kisu. Hatimaye akaanza maisha mapya na kuzoea maisha yale. Akaishi maisha kwa muda mrefu sana kisiwani huko na tayari akazoea, japo hakukuwa na urahisi kuzoea kisiwa kile. Kijana yule mara zote nyakati za jioni aliwasha moto kwa kupekecha kijiti chake. Alichukua vijiti na kupekecha ili kupata moto, kwa sababu hakukuwa na kibiriti wala chombo chochote cha kuwashia moto. Siku moja kama kawaida yake, aliwasha moto usiku nje karibu na kibanda chake na akakaa pale kwa kuota moto, kwa kuwa kilikuwa kinapiga kibaridi kikubwa. Kwa hiyo moto ukawa unampa joto. Muda mrefu ukapita, hatimaye akapitiwa na usingizi. Alilala hapo hapo hadi usiku wa manane, na aliposhtuka aliona joto kali sana lilisilo la kawaida. Kumbe moto ulishika nyasi za kibanda chake na kibanda chote kikaungua moto. Alilia sana na kusononeka, na alimlani sana Mungu kwa mateso hayo akisema, hivi Mungu, nimekukosea nini mpaka unitese hivi? Pamoja na shida zote hizi, bado unaniongezea shida nyingine. Umetelekeza makazi yangu ili hali nimejenga kwa shida sana. Hukuridhika kunitenga mbali na familia yangu nilipoishi kwa raha. Hukuridhika kuwaua rafiki zangu wote baharini. Kwa nini Mungu umekuwa mkatili hivi? Bora nife tu, maana nimechoshwa na hizi shida zako. Akaendelea kusononeka na kulalamika na kumlalamikia Mungu na kumlaani kwa mateso anayopitia. Ilipofika asubuhi, aliiona meli ikija kwa mbali sana kuelekea hapo mahali alipo. Alishangaa maana hakukuwa na meli yoyote iliyokatiza maeneo yale. Yaani hakukuwa na meli inayoweza kwenda kisiwa kile, labda iwe imepotea njia. Meli ilipofika ufukweni, yule kijana akaifuata. Alienda moja kwa moja hadi kwa kapteni na nahodha wa meli ile akamwambia, tuliona moto mkali sana usiku, tukahisi ni meli inawaka moto. Mshukuru Mungu maana ametuma moto kutuleta hapa. Yule kijana kwa kusikitika akalia sana sana na akajilaumu kwa jinsi alivyomnung'unikia Mungu na kumlaumu, na alijilaumu sana. Mwisho akaelewa Mungu ana njia nyingi za kuleta msaada kwa mtu. Akapiga magoti, akatubu huku akimshukuru Mungu kwa kusema, E Mungu, nisamehe. Nisamehe kwa ulimi wangu kuongea maneno machafu, mabaya, maneno ya shombo, kwa kutojua umeniandalia kitu kizuri sana Mungu wangu. E Mungu, naomba unisamehe Kwa kuwa sikujua uliniandalia kitu bora na uliniletea msaada utakaonitoa kwenye upweke huu wa muda mrefu. Basi kijana yule akabebwa na baharia wa meli ile, wakampa chakula na wakamfanyia huduma zote wakiwa kwenye meli, wakampeleka mpaka nchi yake. Na alipofika ardhi ya nchi yake, alimshukuru Mungu na akasema, hatimaye nimerejea tena kuiona familia yangu, familia niliyoipoteza kwa muda mrefu sana, huku akiondoka kidogo kidogo. Je, stori hii imekufunza nini? Nidondoshee maoni yako hapo chini. Lakini pia nikukumbushe usisahau kusubscribe kisha kubonyeza alama kengele hapo karibu ili kujiwekea nafasi ya kupata habari na update story tofauti tofauti ndani ya masaa 24. Until next time, bye bye.